Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa wema, fadhili na huruma nyingi ametupa kibali kuwemo nyumbani mwake kwa ajili ya kumwabudu, kumtukuza na kumheshimu. Ilikuwa asubuhi jana, imekuwa jioni, leo imekuwa asubuhi. Hakika Mungu ni Mungu wa majira na nyakati zote. Anapotupa kibali cha kuja mbele zake tena, tunaliinua jina lake na kusema asante. Mpendwa, mtumishi wa Mungu Daudi akasema, eli siku moja nyuani mwako kuliko miaka 1000 mahali pengine. Kwa Mungu kuna tumaini, kwa Mungu kuna ushindi, kwa Mungu kuna baraka. Watu wengine wakazani kwamba labda wakipata pesa nyingi watapata furaha, lakini wagundua kumbe unapoteza muda, miaka inakwenda, unaonyesha show na hii na ile, lakini bado hamna amani moyoni. Wengine wakazani kwamba wakifanya dhambi nyingi sana labda watapata amani, wakaenda kwenye dhambi za aina zote, miaka ikapita, wakagundua kumbe wamepoteza muda. Naomba nikwambie, maisha yamejaa maadui wengi wa rohoni na mwilini. Kwa unapokuwa uweponi mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, hata siku moja ya thamani kubwa kuliko miaka mingi mahali pengine. Asubuhi ya leo tunapoenda kwa ajili ya kumtukuza Bwana, ninaomba pamoja tufungue Zaburi ya 45. Zaburi ya 45. Tasoma katika jina la Yesu. Moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nayasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya maandishi ya mwandishi mstadi. Wewe u mzuri sana kuliko wanadamu, neema imemiminwa midomoni mwako. Kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele. Jifungie upanga wako pajani, wewe ulio hodari. Utukufu ni wako na fahari ni yako. Katika fahari yako ustawi uendelee kwa ajili ya kweli na upole wa haki, na mkono wako wa kuume utakufundisha mambo ya kutisha. Mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yako. Imo moyoni mwa adui za wafalme. Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Mavazi yako yote hunukia manemane na udi na mdalasini. Katika majumba ya pembe vinubi vimekufurahisha. Binti za mfalme wamo miongoni mwa kina bibi wako wastahiki. Mkono wako wa kuume amesimama malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri. Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba baba zako. Naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie. Na binti Tiro analeta kipawa chake, nao matajiri wa watu watajipendekeza kwako. Binti mfalme yumo ana fahari tupu, mavazi yake ni nyanyuzi na dhahabu. Atapelekwa kwa mfalme na mavazi yaliyofumwa kwa uzuri. Wanawali wenzake wanaomfuata watapelekwa kwako. Watapelekwa kwa furaha na shangwe na kuingia katika nyumba ya mfalme. Badala ya baba zako watakuwepo watoto wako. Utawafanya kuwa wakuu katika nchi zote. Jina lako nitalifanya kuwa kumbukumbu katika vizazi vyote, na kwa mataifa watashukuru, na kwa hiyo mataifa watashukuru milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda tuone mambo kama matatu kutokana na Zaburi ya 45 tuliyosoma. La kwanza, Biblia inasema kwamba kuna fahari, kuna furaha kwenye maisha. Na anapoongelea kuhusu mfalme ana maana ni Kristo, na anapoongelea kuhusu binti mfalme au mke wa mfalme ana maana ni kanisa. Kazi ya Kristo ni kulitakasa na kulipamba kanisa. Wewe ni kanisa. Yesu Kristo amelipa deni msalabani ili akununue. Lakini anasema katika ile fahari ya kanisa na furaha, vita viko.
Kwa ndio maana kuanzia ule mstari wa 4 wa 5 anaongea habari ya kushika upanga, na maandiko yanatufundisha upanga ni neno la Mungu, imani ndiyo ngao, na viatu ndio imekaa tayari wa kuhubiri Injili. Tunapovaa silaha zote za Mungu ndiyo furaha ya kanisa. Na ndio maana nafika mwishoni kitabu cha Efeso sura ya 6 ule mstari wa 17 anasema ombeni au mkiomba katika roho kila wakati. Amani na matunda ya Mkristo unapobubujika kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana watu wengi wamefungwa nafasi hiyo, na ukikosa nafasi ya kububujika na Roho Mtakatifu ni kwamba unakuwa mtu ambaye hujatimilika katika furaha. Tunapoingia katika maombi asubuhi ya leo, natamani tuikabidhi ibada iko pamoja na kuweza kuomba neema ya Mungu kwa ajili ya somo la asubuhi baada ya tafakari ya Zaburi. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kibali ulichotupa. Umetupigania, umetutetea, umetupa neema ya kuingia nyumbani mwako. Tunakushukuru kwa neno lako. Asante kwa maana umelifanya kanisa lako kuwa takatifu na teule. Umelitia baraka, umelipamba kwa maji mazuri, umelipamba kwa dhahabu na umelipa neema ya kuweza kumiliki. Asante kwa maana kanisa linaandaliwa kwa ajili ya harusi takatifu, harusi ya kurudi kwako mara ya pili na kutuchukua pale mawinguni. Tunashukuru kwa sababu tutaendelea kung'aa na kung'aa hata kuifikia siku hiyo ya kurudi kwako. Tunaomba basi kwa ajili ya ibada hii Bwana, kwamba yule Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu wa kweli, yule Roho Mtakatifu ambaye ndiye shahidi wa kweli, akapate kwenda kumiliki na kutamalaki mwanzo wa ibada hii hata mwisho. Karibu kiongozi, karibu Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tuwe na somo leo ambalo kwa neema ya Mungu limepewa kichwa cha somo, kuangusha wauaji wa hatima. Kuangusha wauaji wa hatima. Mpendwa, kuna mtu anaitwa muuaji. Kazi ya mtu yoyote anaitwa muuaji ni kuchinja, kuua na kuharibu. Shetani ni baba wa wauaji, Yohana 10:10. Na amekuja kwa ajili ya kuhakikisha ameua, amechinja na kuharibu. Lakini leo nataka tuongee kasehemu fulani kanaitwa wauaji wa hatima. Hatima ni nini? Hatima ni makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Ulipozaliwa duniani ukuja kama accident. Ulikuja kwa makusudi maalum ambayo Mungu alikusudia uweze kuyatimia. Swali ni kwamba unatimiza makusudi ambayo Mungu alikuwa nayo au kuna kitu kimeiba makusudi? Nina maana gani? Mwanamke au mwanaume ambaye alikusudiwa kuolewa na mtu fulani alafu akaolewa na mtu mwingine, hatima yake imepindishwa, kwa sababu kile ambacho Mungu alikusudia aolewe naye au aoe ni kwamba kilikuwa na kitu ndani yake kwa ajili ya kutimiliza kusudi la Mungu. Mwanafunzi ambaye alitakiwa afaulu mtihani wa form 4 ili akawe daktari mkubwa katika nchi hii, akafeli. Mwanafunzi ambaye alitakiwa afaulu mtihani wa form 4 ili akaweze kwenda kuwa kiongozi mkuu wa bunge katika nchi hii, akaanza kuvuta bangi na mpaka leo ni kichaa. Nina maana kuna hatima ilikuwepo, lakini kuna mtu ameiba. Kijana ambaye alianza kazi vizuri serikalini, makusudi ya Mungu ilikuwa ni kumpa ukatibu mkuu au nafasi kubwa katika serikali, alafu alipofika katikati akakorofishana na bosi wake, akamtukana na kumpiga, na baadaye akafukuzwa kazi. Anapotoka nje ya lile ambalo ilikuwa ni kusudi la Mungu, manake anaenda kwenye kitu kingine ambacho akikuwa kusudi la Mungu. Kwa shetani nia yake kubwa ni kukupindisha nje ya reli. Mpendwa, samaki hawezi kuwa mjanja nchi kavu, hata kama ni mkubwa au anajua kuogelea miaka yote 30 au 10 amekaa kwenye maji. Haiwezekani mamba akaweza kukamata kitoweo nje ya maji na akafanikiwa vizuri. Haijalishi gogo la mti litakaa kiasi gani kwenye maji, aliwezi kubadilika kuwa samaki. Hatima iliyojeruhiwa ni hatima iliyoharibiwa. Na kazi ya adui akishamaliza hilo, hana muda wa kufuatilia. Vinabaki vipepo na vijini kwa ajili ya kuwachezea akili na kuvuruga vuruga tu, kwa sababu kusudi likipigwa umemaliza. Mchungaji ambaye alipaswa kuanzisha kanisa kubwa katika Tanzania amekamatwa na uzinzi na mke wa mtu. Kwisha huduma, hakuna future, hakuna kitu, hatima imeuawa. Miaka ya zamani tulikuwa na mchungaji mmoja mwimbaji mashuhuri sana, alikuwa akisimama ni moto. Jamaa akamwahi, akamkamatisha na uzinzi, alafu akamuumbua mbele za watu, ukawa ni mwisho. Lakini ashukuriwe Mungu, mwenye yake akianguka atasimama tena. Nimemwona juzi juzi, bado amekuwa mzee, lakini bado ana nguvu ya kumwimbia Bwana. Ina maana gani? Ina maana muda ambao amepoteza, kuna jambo limeharibiwa pia, inaitwa kuuawa. Unajua, ukiharibu unaweza kutengeneza, lakini ikiuawa huwezi kutengeneza. Naomba tusome Marko 10:46 mpaka 52. Marko 10:46 mpaka 52. Marko 10:46 mpaka 52. Marko 10:46 mpaka 52. Maandiko yanasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Shetani alijua ndani ya Bartimayo mwana wa Timayo kulikuwa na kitu kikubwa, hazina kubwa. Alipokuwa toka mdogo akampiga upofu. Biblia haijasema ni wakati gani alipata upofu, lakini upofu ni kutoa nje ya reli, kufanya usione. Kwa matumaini yake akaishia kwenda kuombaomba barabarani, mtu ambaye angetengeneza uchumi mkubwa wa nchi, mtu ambaye angekuwa na nafasi kubwa ya kufanikiwa na kuweza kuleta mabadiliko makubwa, akawa ombaomba. Pendwa, shetani anafurahi anapoona amekutoa nje ya kusudi. Lakini somo hili ni pana, lakini ningependa tu juu ya mambo makubwa matatu ambayo tunayaona katika mtu anaitwa Bartimayo. La kwanza, Bartimayo aliamua kuwa king'ang'anizi. Unapoenda kumwomba Mungu kwa ajili ya kuua na kuangamiza waliokuibia hatima yako, ya kupasa uombe kwa kumaanisha. Say what you mean and mean what you say. Sema ambacho unamaanisha na maanisha unachokisema, sio vinginevyo, ili kwamba Mungu anapoinuka kwa ajili yako, ile nguvu ya Mungu iweze kuleta matokeo chanya kwa utukufu wake katika maisha yako. La pili, Bartimayo akukumbuka nyuma. Leo natamani maumivu uliyopitia, shida ulizopitia zisahau. Mpendwa, mimi ni mtumishi na nimekutana na watu wengi ambao nawafanyia counseling, na unakuta mtu unaanza kumfanyia counseling, anaanza kukumbuka aliyopita, Anaanza kukumbuka kitu fulani, unamwambia kaa kimya, ondoa kitu kichwani kwako, anasahau. Mpendwa, hatuishi for the past, tunaishi kwa ajili ya mbele ya maisha, hatuishi kwa maisha yaliyopita, tunatazama mbele. Bartimayo akavua vazi la umaskini, vazi la ombaomba, vazi la shida, akamkimbilia Yesu kwa sababu alijua kuna tumaini. Asubuhi ya leo ninatamani kama Bartimayo twende kwa pamoja kwenye maombi. Tunapoenda kwenye maombi ndio Kristo, kwa sababu Yesu ni neno na neno lilikuja kwa sababu ya kuleta uzima, na kazi za Yesu alikuja ili aziharibu kazi za shetani. Tunapoenda kuomba, ninaona kila aina ya kutengwa, kila aina ya kutolewa nje ya reli ikirejeshwa katika jina la Yesu. Tuinuke tuombe. Tuliposoma katika Zaburi mara ya kwanza, Zaburi ya 45 ule mstari wa 7, alieleza vizuri nini unatakiwa kufanya ili uweze kuendelea kung'aa katika maisha ya kiroho. Ule mstari wa 7 anasema, umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako. Asubuhi ya leo unapochukua upanga wa Roho Mtakatifu, unapochukua maombi kwa ajili ya kuombea kile ambacho Mungu amekusudia, ninaona mafuta mabichi yakitiririka ndani yako na Mungu anaenda kukupendelea kuliko watu wengine. Sema, Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, asante kwa damu ya Yesu. Ninaliinulia sifa jina lako na kutukuza wewe peke yako ambaye ni Mungu. Utabaki kuwa Mungu, utazidi kuwa Mungu na utaendelea kuwa Mungu. Baba, ninatubu kwa ajili ya dhambi zangu ambazo nimefanya kwa kujua au kutokujua. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, naomba uniponye kwa jina la Yesu. Nasimama sasa na ninajifunika damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, ninaomba nguvu zozote za giza ambazo zimetumwa mchana au usiku kwa ajili ya kuiba yale ambayo yalikuwa ni makusudi yako juu yangu, ninaamuru nguvu hizo zipate kufa katika jina la Yesu. Baba, ndio uliweka jua litawale mchana na mwezi utawale usiku. Roho yoyote, mamlaka yoyote inayoshirikiana na mwezi au nyota au jua kwa ajili ya kunitoa nje ya mpango wa Mungu, ninaamuru mahusiano hayo vunjika kwa jina la Yesu. Maana Bwana umenipa mamlaka ya kutamalaki na kumiliki katika nchi kwa neema yako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba madhabahu yoyote ambayo imeinuka kinyume changu wakati wa usiku, ewe madhabahu, katika angamia kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba mafuta yoyote ambayo ni ya kwangu na adui amenibia kichwani, ewe mafuta popote ulipo, rejea kwa moto, rejea kwa moto kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba upate kujaza nafasi iliyo wazi kwenye maisha yangu. Pale ambapo pana hali ambapo Bwana ni ya kuchoka, ninaomba nguvu mpya. Pale ambapo ninarudi nyuma, naomba nisimame. Pale ambapo nimeenda njia nyingine, naomba nipate neema ya kurudi kwenye mstari katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya muwasho wa kiroho ambayo adui ameweka katika maisha yangu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba badiliko la kitakatifu likashuke juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba roho ya utakaso ikashuke katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba mshale wowote ambao umewekwa ndani yangu kwa ajili ya uharibifu ukapate kung'olewa na kuharibiwa kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba ukanipe nafasi katika maji ya utulivu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uinuke, naomba ukae juu ya maisha yangu. Ninaomba ukapate kuthibitisha hatima yangu katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba unitoe katika uovu wa aina yoyote, unaojulikana na usiojulikana katika jina la Yesu. Ninaitia jina lako Baba, naitia damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba damu ya Yesu ikafanyike kuwa ndio upatanisho kwa ajili yangu na wewe Baba, katika jina la Yesu. Yale ambayo yalikuwa matumaini kwa ajili ya kupanda daraja kwenye kazi, kupanda daraja kwenye biashara, na adui ameiba, ninarejesha kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu na kurejesha kwa moto kila aina ya kuweza kunyongwa kichawi katika maisha yangu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, ninaomba kwa namna ambavyo umetoa maarifa na kutoa amri kwamba jua litawale mchana, mwezi utawale jioni na nyota. Ninaomba asubuhi ya leo, kwa maana umenipa niweze kuwa duniani kama mtu ambaye umenipa kumiliki Bwana, sawa na kitabu cha Mwanzo sura 26 27, uliponiumba kwa makusudi yako. Ninaomba jua, mwezi, nyota msishirikiane na shetani. Aina yoyote ya uchawi kinyume changu, ninawaamuru kwa jina la Yesu, shirikiana na mpango wa Mungu juu ya maisha yangu katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya utumwa katika maisha yangu vunjika kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, siku inapoenda, naomba matatizo yoyote katika maisha yangu futika kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, matatizo yoyote na tabu kwenye maisha yangu ambayo yamekuwa ya kudumu toka siku nyingi, ninaomba leo yapate kuyeyushwa kwa moto kwa jina la Yesu. E Bwana, naomba uyatengeneze maisha yangu kwa ajili ya mpenyo. Naomba uyatengeneze maisha yangu kwa ajili ya mpenyo katika jina la Yesu. Mungu wangu, ninaomba uyapange upya maisha yangu kwa moto. Naomba uyanyoshe katika jina la Yesu, yakafikie kusudi uliokuwa nalo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nyota za mbinguni zikapigane vita kwa ajili yangu na kumwangamiza adui yoyote anayetumia ulimwengu wa mbingu kinyume cha mapenzi yako juu yangu. Ninaomba neema ya kusimama katika jina la Yesu. Ninaamuru vita vya nyota sai kinyume na adui katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mbingu zikapate kusimama na kupigana vita kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba tabia yoyote mbaya kwenye familia yangu ambayo inarudisha nyuma na iko katika maisha yangu, ewe tabia, sikia sauti ya Bwana, angamia kwa moto kwa jina la Yesu. Ninaamuru Bwana mzunguko wa nyota juu ya maisha yangu. Ninaomba kibanda cha nyota juu ya maisha yangu nikapate kufanikiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba uwekezaji wote wa shetani kinyume cha maisha yangu ukapate kuharibiwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba upepo wa mashariki, upepo wa magharibi ukapate kuvuma na kusafisha kila kazi ya shetani kinyume cha maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaomba upepo ukapate kukataa kutimiliza kusudi lolote la adui kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninavunja kila nguvu ya uovu katika nyota kwa jina la Yesu. Ninavunja wale maadui waliojipanga kinyume cha maisha yangu. Nyota zozote ambazo zimetamkwa kinyume changu ninaziharibu na kusambaratisha kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya uharibifu kinyume cha nyota yangu, haribika wewe. Ninafuta kila mishale ya adui kinyume cha nyota yangu katika jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, ninaomba Baba unisaidie. Uchawi wowote ambao umefanya kinyume cha nyota ya maisha yangu, ninaomba ukapate kuharibiwa kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba mwezi, naomba jua likafute aina yoyote ya mamlaka na mitazamo na maelekezo ya adui kinyume cha maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba jua likaunguze nguvu zote za giza kinyume cha hatima ya maisha yangu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, achilia mawe ya moto katika kichwa cha adui anayepambana na hatima ya huduma yako, hatima ya kazi yako maishani mwangu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba matamko yoyote ya kichawi kinyume cha maisha yangu, kinyume cha hatima yangu, yakapate kutapikwa na kuharibiwa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mishale yoyote ambayo imeandaliwa kinyume changu ikawarejee ambao wameituma katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nguvu zozote za jua au mwezi ambazo zimetumwa kupambana na mimi zikapate kurudi kwa adui na kumwangamiza kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa nguvu zako unitoe katika kinywa cha simba na kunipa ushindi katika jina la Yesu. E Mungu wangu, ninaomba asubuhi ya leo nitoe katika aina yoyote ya mateso katika maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, ondoa aina yoyote ya uvuli wa mauti katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba aina yoyote ya uchungu na maumivu katika maisha yangu ikapate kung'olewa na kutupwa kuzimu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kila mkakati wa jua, kila mkakati wa nyota na kila mkakati wa mwezi kinyume cha maisha yangu sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana unasikia maombi. Asante kwa maana unajibu dua. Asante maana wewe ni mwema. Pokea sifa na shukrani. Asante maana umenipa kibali hata asubuhi ya leo kwa ajili ya kuwepo katika ibada asubuhi ya leo. E Mungu wangu, nieleze nini kwa ajili ya upendo wako? Nieleze nini kwa ajili ya mapenzi yako? Asante kunipa kibali. Asante kwa siku njema. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Ndipo Baba nakabidhi taifa la Tanzania mikononi mwako. Ninamwombea Rais wa Tanzania, Baba, ulinzi juu yake, ukauongoze moyo wake katika kweli, akapate kuleta neema kwa ajili Baba ya kusudi ambayo nalo kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninaomba hekima ya kiuongozi katika jina la Yesu. Ninaombea baraza la mawaziri, ninaombea serikali yote, naomba haki itawale na Yesu Kristo akamiliki kama mfalme. Baba, ninaomba amani ya Tanzania. Ninaomba utuepushe na maadui wanaoonekana na wasioonekana. Neema yako ikawe juu yetu. Naliombea kanisa la Success. Naomba neema na mafuta mabichi juu ya watumishi wote wa kanisa, juu ya kila mshirika kokote aliko. Damu ya Yesu ikamfunike, amani yako ikawe pamoja naye, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki na kutakia siku njema. Amani ya Bwana iende pamoja nawe, uso wa Bwana uende pamoja nawe, katika jina la Yesu. Amen.